Leo katika chaneli yetu tutajifunza namna ya kuweka mbolea kwenye mahindi. Simple. Kuweka mbolea ni simple as such. Huhitaji kuwa na degree, huhitaji kuwa na nguvu nyingi, haihitaji kuwa wewe ni mjuzi sana, ni simple. Basi leo nitakufundisha namna ya kuweka mbolea kwenye mahindi. Kuna step kadhaa ambazo inabidi uzifuate. Angalia kwenye hii video mwanzo mwisho, alafu nitakuoneshea ni namna gani ya kuweka mbolea. Stay tuned. Cha kufanya ni ifuatavyo. Wewe fuatilia katika video hii, nitakuoneshea, yani simple. Pia nikuoneshee jinsi ya kuweka hiyo mbolea. Moja, huu ndo mmea wetu kwa mfano. Step ya kwanza kwa mfano. Huu ndo mmea wetu, tumeliona hili ndio shina letu. Tunahitaji tuweke mbolea ili shina letu, ili shina letu, ili shina letu, na ili shina letu. So hapa cha kufanya, hapo ushafuata vipimo vyote, umefuata njia zote. Cha kufanya kabla ya kuweka, ili upate matokeo chanya, uwe unamwagia kwa ndoo, kwa sprinkler au kwa drip irrigation. Mimi hapa huwa natumia sprinkler. Kwa hapa nishamwagia, hapa ninachofanya mimi kabla ya kuweka mbolea, mtu yoyote yule, imradi tu nalima mahindi, inabidi ufanye hivi. Ili ndio hindi. Nimevua kiatu, wewe vua kiatu, alafu pima hivi. Umeona? Unaona hapo? Unapima hivi. Hapo ndo umepima. Ukishapima hivi hapa, umepaona hapa. Hapa hivi inabidi uwe na kifaa. Mimi nafanya tu haraka haraka. Unachimba urefu wa inchi 2. Umeona? Inchi 2. Inchi 2 sawa sana hivi kwenye kidole hapa. Hiki kifuta cha kwanza, cha pili. Umenisoma? Ndio unaweka, au unaweza ukatumia kiberiti, urefu wa kiberiti, unachimba hivi. Alafu unachukua mbolea yako unamimina hapa. Alafu unaifunika vizuri. Hapo mimi nimefanya haraka haraka. Hakikisha unapofanya wewe usimwage kabisa mbolea. Au ngoja tuonyeshe mfano mwingine hapo. Tuonyeshe mfano mwingine wa kuweka hii mbolea. Huu ndo mmea wetu ambao una afya kabisa, unapima hivi. Umeona hapo, unapima hivi. Ukishapima hivi, umeshapima hapa, iwe huku iwe huku, ila upime hivi, alafu unachimba hapa. Uwe na kipimo au yani uwe na kifaa hapa. Ukishachimba hivi, unachukua hiyo mbolea yako wingi wa kisoda, unaimimina yote, imekuwa imeingia, kisha unafunika vizuri. Basi hapo mbolea yetu inakuwa umeiweka sahihi kabisa na itafanya kazi bila shaka kabisa, yani bila shida. Utapata matokeo chanya wewe mkulima, yani utafurahi. Uendelea kuwa karibu na chaneli yetu. Mbeleni nitakuoneshea ni namna gani ya ku step by step, hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, namna ya kupanda mpaka kuvuna mahindi yako. Kama huja subscribe, subscribe channel yetu hapo chini ili uweze kupata video zote mpya.